Habari zenu. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Tunu Mayemba. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili nchini Korea Kusini. Ni mwaka wa tatu sasa ninafundisha Kiswahili hapa Korea. Tumekuwa na wanafunzi wengi sana zaidi ya 160 ambao wamehitimu mahali hapa. Na baadhi yenu ni ninyi ambao mnahitimu siku ya leo. Pia tunapenda sana kushukuru ubalozi wa Tanzania pamoja na Afrika Insight kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya mahali hapa, na kwa kupitia wao imeleta mafanikio makubwa sana. Tunatangaza Kiswahili na utamaduni wa Tanzania Korea Kusini. Na tumekuwa na madarasa ya mtandaoni, lakini pia tumekuwa na madarasa ya kawaida. Mahafali ya leo ni wanafunzi wetu ambao wanahitimu katika darasa la mtandaoni. Tulitamani sana kuonana, lakini tumeonana katika mtandao. Ila msisite, tunawakaribisha katika madarasa yajayo. Madarasa yetu yataanza mwezi wa kwanza. Karibuni kujiunga ili kuendeleza kujua lugha ya Kiswahili. Kwa wale waliokuwa kiwango cha kwanza tunawakaribisha katika kiwango cha pili, na wale walio katika kiwango cha pili tunawakaribisha katika kiwango cha juu zaidi. Na katika kiwango cha juu pia wanaohitimu tunawakaribisha kuendelea kufuatilia madarasa yetu ya Kiswahili hasa hasa katika mitandao yetu ya kijamii, kwa sababu hivi karibuni tunaanza kuwafundisha utamaduni, lakini pia tutakuwa na warsha mbalimbali, tutakuwa pia na semina mbalimbali. Semina kwa lugha nyingine wanasema workshop, nadhani hiyo mtaielewa zaidi. Karibuni sana. Kwa hiyo msichoke kufuatilia katika mitandao yetu. Pia ninapenda kuwapongeza, hongereni. Ninawapa hongera wanafunzi wote ambao mmehitimu siku ya leo. Yaani hongereni sana kwa sababu mmekuwa wanafunzi wazuri na mmefanya vizuri. Najua Korea ni mji ambao uko busy sana na kazi, watu wanatoka kazini lakini wanaingia darasani kusoma Kiswahili. Nimefurahi sana kuwa na wanafunzi wazuri kama ninyi. Karibuni tena, tuendelee kuwa pamoja. Jukumu la kukiendeleza Kiswahili ni jukumu la Watanzania wenyewe. Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kutoka moyoni kwa Watanzania waishio nchini Korea Kusini. Wao wakati wote wameonyesha mwitiko chanya na wameonyesha uzalendo wa hali ya juu katika kuendeleza lugha hii ya Kiswahili. Lakini sivyo tu, wamekuwa wazalendo hata kuwaalika marafiki zao wa Korea kuja kusoma Kiswahili. Tunapenda kuwashukuru pamoja na ubalozi unawashukuru sana.